Chief guest, the Honorable Geoffrey Ruku, the Cabinet Secretary in charge of Public Service, Human Capital, and Special Programs, CS Engineer Eric Mugaa, the Cabinet Secretary in charge of Water and Irrigation, my colleague PS Patrick Kilemi, the PS in charge of Cooperatives, the area Member of Parliament for Chuka Igambang'ombe, Honorable Patrick Munene, the Senator for Embu County, Honorable Mundigi, the Deputy Governor of Tharaka Nithi County, His Excellency Nyaga Muisraeli, the County Commissioner for Tharaka Nithi and the entire security team, members of the County Assembly, county government officials, national government officials, and the most important guests for today, the VVIPs, the youth from Tharaka Nithi, Meru, and Embu County. Good morning. Good morning. Our chief guest, kazi yetu hapa leo ni kazi ambayo imetuleta hapa ni kusaidia na kuunganisha vijana na kuwasupport kwa hii Nyota program. Hii mwaka hapo mwanzo, rais wetu His Excellency the President Dr. William Ruto pamoja na naibu wake Professor Kindiki tulikuwa pale Meru Kinoru Stadium, na hao vijana wako hapa, chief guest, waliweza kupata the first tranche ya business support. Si mulipata? Mulipata? Sasa leo and I want to congratulate hao vijana, wamejituma, wamekuwa job seekers na sasa wamejituma. This program ya Nyota imesupport vijana across the country. Saa hii tukiongea, rais wetu ako pale Nairobi, mawaziri hao wengine wako eneo tofauti tofauti za hii nchi. Kuna waziri ako Garissa, kuna waziri ako Mombasa, kuna waziri ako Kilifi, kuna waziri ako Makueni, Machakos, kila mahali Kenya hii. So when the president alisema bottom up economic transformation agenda and leaving no one behind, this is a true testimony ya leaving no one behind. Hawa vijana walijikakamua wakaandikisha hii kwa hii program and now they are beneficiaries. But the government will continue to support you to handhold. Najua nyinyi wote wameweza kupitia ile training na mentorship program so that you can be able to continue empowering yourselves. So Chief.